Why wanaume wengi sasa hivi wanahofia DNA? Where did they go wrong?
Okay, I think DNA ni swala gumu sana hasa inapokuja kwa mwanamume, kwa sababu anasema hivi mzazi pekee ambaye ni wa uhakika ni mama. Na wanaume wengi tulikuwa baba kwa kuambiwa tu. Yani it's like ulikuwa na mke akakwambia na ujauzito, na kwa sababu ni mke wako basi ujauzito ni wa kwako. And then kuna wale ambao pengine wanatokea hawana ndoa, yani let's say ni boyfriend na girlfriend, boyfriend girlfriend wako anakuambia kwamba na ujauzito wako, and then from nowhere unasema na accept kwa sababu amesema ni wa kwako, lakini huna verification yote kwamba huo ujauzito ni wa kwangu.
Wa kwako.
So watu wengi huwa in most cases tunaogopa kwenda kuverify kwa sababu jamii inaaminije kwamba sisi ni we are fathers by socialization, yani sisi ni baba kwa sababu tuliambiwa tu kwamba wewe ni baba, na mtoto akazaliwa na alipozaliwa ndio ulimpokea ukaendelea kuishi naye.
Ni baba, okay.
Kwa hiyo unaona kwamba kwenda kwenye process sasa za kwenda kuhakiki kama ni wa kwangu, it's like una create attention ambayo haistahili kuwepo. Yani you're just like creating a war that was not there. Yani why should you even start doing it? Kwa hiyo Kiafrika, kwa upande huo kwetu Afrika tumekuwa kama ni mazoea kwamba we assume I'm the father, maisha yanaendelea. Kwa hiyo unaona kwamba why should I even go verify kama mtoto ni wa kwangu? Kwa hiyo baba wengi huwa hawaendi kwenye hilo zoezi la kufanya nini?
La kuhakiki kwenye DNA.
La kuverify, la kuhakiki kwamba bana huyu ni wa kwangu, sio wa kwangu, kwa sababu shaambiwa ni wa kwangu, amezaliwa namuona, nimempa jina mimi la baba yangu au la babu yangu au la bibi yangu, ni jina la mama yangu, alafu nimeshampa ni mtoto wangu. Sasa nikianza na mambo ya kwenda kuhakiki DNA, naona kwamba hamna haja ya kufanya hivyo. Kwa wanaume wengi huwa hawafanyi hivyo kwa sababu ya kuogopa one, kuvunja familia yake. Kwa sababu mengine,
Na kwa nini wanaume wengi wanapenda kutembea na wadada wa kazi? Because the whole story started with a revenge.
Yes, of course.
Wanawake huwa hawasamei, wanaweka visasi. So yule mwanaume alitembea, alichukua muda wake akatembea na yule dada wa kazi. And at the end of the day yule mwanamke alisamehe, akavumilia. Kumbe ndani ya moyo akusamehe, alikuwa na ile kisasi, yani kakiweka, like, ali hold the grudge to the point ambao it was very difficult hata wanaume kujua kama yule mwanamke ali hold a grudge.
Yes.
So ni kwa nini wanaume wengi wanatembea na wadada wa kazi, wale wasaidizi wa kazi wa ndani?
Sababu zipo nyingi. Yani kwanza ni wanaume huwa tunasema kwamba tumeumbiwa kutamani, lakini it's not true. Yani huo ni assumption tunaishi nayo tu. Alafu unajua jambo likisemwa kila siku linakuwa kama ni kweli. Kwa hiyo tumekuwa kama sisi tumeumbiwa kutamani. Kwa hiyo it's like una tamaa na yani ukiona mwanamke tu unataka kumtamani tu uwe naye. Lakini it's not true. Ni self discipline kwamba wanaume wengi they lack self discipline ya kuweza ku avoid kuingia kwenye mahusiano. Yani tamaa zake za mwili zinamtawala kuliko yeye anavyoweza kuzitawala hizo tamaa za mwili. That's one thing. Kwamba hatuwezi kustahimili tamaa zetu za mwili.
Na mwili.
Lakini another thing ni kwamba huwa kunakuwa na tabia fulani, mtu anayekaa kwenye mazingira yako ya kila siku, it's like unamzoea tu yule mtu anayekaa. Kwa hiyo it's like mdada wa kazi anakuwa so close na mwanamume kila siku, yeye ndo yuko pale nyumbani anapika, vyombo anaosha yeye, akienda jikoni anakutana naye, watoto anawaogesha yeye, anawapeleka shule. Kwa hiyo at least katika pitapita za mwanamume kama tano sita kwa siku akishinda nyumbani, anakutana naye sana ni mdada wa kazi.
Wa kazi.
So in most cases unakuta kwamba anaingia naye kwenye mahusiano. Na mahusiano is like unamzoea mtu kumuona kila siku. Alafu ukishamzoea kumuona kila siku unataka umuone na zaidi ya unavyomuona kwenye ulimwengu wa kawaida. Lakini pili, wanawake katika kizazi hiki wanafanya sana kazi. Most women are working. Unlike sisi enzi za baba zetu wa miaka 70, 80, kule 60, walikuwa hawafanyi kazi, walikuwa mama wa nyumbani. Lakini mama wengi siku hizi wanafanya kazi. Kwa hiyo unakuta kwamba muda wa kuhudumia familia mama as in kazi, majukumu ya mama nyumbani, anaachiwa msichana wa kazi.
Wa kazi.
Kwa hiyo mwanaume naye kwa tamaa zake anaona kama hii ni kama replacement ya mke wake. So they just find themselves because of lack of self discipline na maisha yale anayokuwa naye kila siku anamzoea, basi anaingia naye kwenye mahusiano.
Na vile anaona anajali watoto, anaona yes, she's the perfect mother figure.
Yes, anaona kama yes, it's yuko, yani unakuta mdada wa kazi ana emotional attachment na watoto wako kwa sababu anaishi nao kuliko mama.
Kuliko mama.
And then you see kwamba kama huyu ndo anawajali watoto wangu, kama ndo mama yao. So inakuja hivyo hivyo tunakuta sasa mshaingia kwenye mahusiano, na wengine yale mahusiano yanaanza mdogo mdogo, afu yanakuwa ni mahusiano kweli, anapangiwa nyumba, anahama, anakuwa mke wa pili, tegemea na mtu, lakini it happens like that.
Lavidavi.